Wa halmashauri ya mji wa Tunduma, waheshimiwa madiwani, viongozi wa vyama, ndugu wananchi wa mji wa Tunduma, viongozi wa dini, naamini sote tuko maeneo haya ya viwanja vya mkutano na mkutano ambao umeandaliwa na mheshimiwa mbunge. Hapo nasikika? Hapo. Hapo. Halo, halo. Halo. Hapo. Haya. Naamini tuko viwanja hivi kwenye mkutano wa mheshimiwa mbunge ambaye amekuja kuzungumza na wananchi wa mji wa Tunduma, lakini na mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma ni haki yangu kuzungumza kwenye mkutano huu, lakini pia kuwajulisha wana Tunduma kinachojiri kwenye mji wa Tunduma. Jambo la kwanza kabisa, nipende kuwashukuru wananchi wa mji wa Tunduma kwa ushirikiano ambao mnauonyesha hususan swala la maendeleo kwenye mji wa Tunduma. Lakini niwashukuru kwa utulivu mkubwa ambao mnaonyesha kwenye mji wa Tunduma pale ambapo yanajitokeza mambo ambayo yanakuwa sintofahamu. Lakini ndugu zangu wananchi wa mji wa Tunduma, kabla sijaendelea sana, niseme hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Ni viongozi ambao mlituchagua tarehe 25 Oktoba 2015. Mlimchagua rais, mkachagua wabunge, mkatuchagua na sisi waheshimiwa madiwani, na baadaye nikapatikana mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma Ali Ruben Mwafombo. Niseme tu hayo yanayoendelea, na nitaendelea kusema masaa 48 yatatuhusu sisi sote kama viongozi. Na nirudie tena, msimamo wangu wa kutoa ushirikiano kwa mkuu wa wilaya bado uko pale pale. Nasema bado uko pale pale. Nashangaa sana mkuu wa wilaya anasema anawapenda sana wananchi wa mji wa Tunduma. Hawezi kuwapenda wananchi wa mji wa Tunduma. Na kama angekuwa anawapenda wananchi wa mji wa Tunduma, angeanza na eneo la zahanati kata ya Makambini. Ningesema anawapenda wananchi wa mji wa Tunduma. Lakini kata Makambini haina madiwani wawili. Niko diwani mimi, ndo diwani wa kata ya Makambini. Na halmashauri ya mji wa Tunduma haina wenyeviti wa halmashauri wawili, ni mimi mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Mimi ndo napanga maendeleo kwenye kata yangu nikishirikiana na wenyeviti wa mitaa, lakini mimi ndo napanga maendeleo kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma nikishirikiana na waheshimiwa madiwani. Na tunapopanga swala la maendeleo kwenye mji wa Tunduma hayaanzi jirani. Haya mambo yanaanzia mbali sana. Na yakianzia mbali, ofisi ya mkuu wa wilaya inahusika moja kwa moja kupokea yale majukumu. Lakini pia ofisi ya mkuu wa mkoa inahusika kuyapokea yale majukumu. Mpaka anakwenda kuidhinisha kwamba tunakwenda kuanza kuyafanya, yameshapitia ngazi zote. Nisikitike sana kwa kauli anazozitoa kuwafurahisha watu zinazotokea kwenye vikao ambavyo naamini sio vikao halali. Vikao halali ni vikao vya halmashauri na ukumbi wa vikao huko Chapa pale. Tukijadili, tukipitisha, mipango inaanza ya kuhakikisha kwamba utekelezaji unaanza. Sasa niwaondoe kwanza hofu wananchi wa mji wa Tunduma ambao mmelipia maeneo ya kujenga vibanda vya mzunguko wa stendi. Stendi itajengwa, haiwezi kuzuiliwa na mtu yeyote. Na niseme tu haya ameyatoa yeye, na ndio maana nilizungumza na waandishi wa habari baada ya kupata taarifa yake. Baada ya kupata taarifa yake nilizungumza na waandishi wa habari nikawaeleza kwamba aliyozungumzwa ni upepo ambao huwezi ukaukamata, lakini tuliyoyapitisha ni kitu ambacho kinashikika kwa sababu kiko kwenye documents. Ni muktasari ipo ambayo tumejadili, tumepitisha na tukawaletea wananchi kwamba hasa kuna ujenzi wa stendi na magari yakapita kutangaza, na wananchi wa mji wa Tunduma wakaenda kulipia fomu kwa 20,000 na baadaye waliopata wakarushiwa message kwamba wakalipie. Mmelipia mjalipia? Na naamini wote mmelipia. Sasa kama mmelipia, naamini mna risiti za halmashauri ambazo naamini risiti halali kwamba ni fedha halali iliyopokelewa na halmashauri kwa ajili ya kulipia vibanda vya mzunguko wa stendi kuu kata ya Makambini ndani ya mji wa Tunduma. Lakini nizungumzie swala la uwanja wa mpira. Tumepitisha Kwenye halmashauri yetu kwamba uwanja wa mpira unakwenda kujengwa pembezoni mwa shule ya msingi Maporomoko, na uwanja unajengwa. Na ndio maana hata wataalamu alipokuja waziri mkuu hapa akawauliza, haraka haraka walijibu kwamba uwanja unajengwa Maporomoko. Kwa nini hawakusema Mpande? Kwa nini hawakusema Chipaka? Tulisema tuna mpango wa haraka wa muda mfupi, lakini kuna mpango wa muda mrefu ambao tunaamini kwenye maeneo ambayo tumepima hivyo viwanja vinakwenda kujengwa. Kwa uwanja pale unakwenda kujengwa na tutajenga kwa ushirikiano wa sisi sote. Lakini niseme tu, niwatahadharishe watumishi ambao wanafanya kazi kwa uoga, kwa sababu halmashauri hii ipo kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria kama halmashauri zingine zilizopo kwenye nchi yetu ya Tanzania. Kama watakwenda tofauti na makubaliano ya halmashauri watakuwa wamekiuka, lakini kama watakwenda na utaratibu wa halmashauri watakuwa wako sahihi. Kwa hiyo niseme wasifanye kazi kwa uoga, wafanye kazi kwa mujibu wa taratibu kama inavyowaelekeza. Lakini niseme tu, niwape pole ndugu zangu ambao wanaendelea kuzungumza na mitandao kwamba wanaishukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kwa kumweka ndani mheshimiwa mbunge. Na mimi niseme mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana kwa kukaa ndani, kwa sababu kukaa ndani wewe sio mara ya kwanza. Ulipigwa ukavunjwa mkono, wakafikiri labda wanakunyong'onyesha, kumbe wanampiga teke chula na anakwenda mbele zaidi. Na hili niseme wanakutabiria makubwa, kwa sababu kama mkuu wa wilaya anaweza akasema tu kwa sababu inamruhusu akae ndani masaa 48 pasipokuwa na sababu za msingi, naamini anakutabiria makubwa. Na mimi niseme tu, tunakwenda kumpelekea andiko letu mkuu wa mkoa kwamba mkuu wa wilaya ambaye yuko kwenye wilaya hii hatoshi, anafanya mambo yake yanayotoka kwenye vikao vya siasa, hafanyi mambo yanayotokana na utaratibu kama alivyotumwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amesema kama mtaona machinga sehemu ya kuwapeleka haipo, fungeni barabara moja, wapelekeni machinga wakafanye biashara kwenye lile eneo. Na sisi kama halmashauri ni wajibu wetu kuwatafutia maeneo machinga wakafanye biashara. Tumefanya hilo. Ameandika kipeperushi chake ambacho hakionyeshi tarehe wala hakina hata kumbukumbu namba. Amekitoa huko kwamba ndoa maagizo, anamwagiza mkurugenzi. Anamwagiza mkurugenzi kwa maagizo yapi? Mkurugenzi ana maagizo ambayo anaweza akaagizwa akayafanya, na mengine anaweza akaagizwa asiyafanye kwa sababu yanakuwa hayatekelezeki. Na ndio maana unakuta mpaka sasa hivi nazungumza hapa, niwaambie tu ndugu zangu, kuna mkurugenzi ambaye tunaye pale, kuna hatihati ya kuto kuendelea na kazi kwa sababu ya maagizo yasiyotekelezeka. Anamuogopa Mungu na amesema hili siwezi mimi kuendelea kukaa nalo, linaniumiza kwa sababu haya yanayoagizwa nashindwa kuyatekeleza. Natakiwa nitekeleze maagizo halali ya vikao ambayo yamejadili, na mimi kama katibu wako mwenyekiti wa halmashauri nimesaini na wewe umesaini, ndio natakiwa niyatekeleze. Lakini mengine yanayoagizwa ambayo hayako kwenye utaratibu siwezi kuyatekeleza kwa sababu ni kinyume na kanuni. Kwa hiyo kuna mkurugenzi ameletwa ambaye anakaimu kwa sasa, na mimi nitaendelea kumtahadharisha na kumwambia kwenye vikao atekeleze maagizo halali ya vikao ambayo naamini ndio utaratibu. Lakini niwape pole wenye viti wa serikali za mitaa kwa kufanya kazi kwa wakati mgumu ambao naamini hamna mishahara. Baraza lenu la halmashauri ya mji wa Tunduma tulikaa tukaliona hilo na tukapitisha kwamba wenye viti wa serikali za mitaa wapate posho angalau 50,000 kwa mwezi. Kati ya 50,000 tunaamini mmepanga ofisi ambazo mnalipia fedha zenu ambazo mnatoa mifukoni. Tukasema mtapeleka 20,000 kwa ajili ya kodi ya ofisi, lakini 30,000 kwa ajili angalau ya kushikashika angalau hata sabuni mwisho wa mwezi. Anakuja anatoa matamko ambayo hayapo kwamba yeye ana uchungu sana na mji wa Tunduma, anahitaji pesa hizo tulizozitenga ziende kwenye vyumba vya madarasa 33 badala ya kuwalipa wenye viti wa serikali za mitaa. Sasa mimi nasema bajeti ya vyumba vya madarasa kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma sio 33. Tulitenga bajeti ya kujenga vyumba 54, iko kwenye bajeti. Kwa hiyo tunachokisema hapa tunamaanisha kwamba kila kitu kiko kwenye mpango na kinatekelezeka. Kwa bajeti hiyo sio ya kubumbabumba tu, ni bajeti ambayo imepitishwa, imekwenda wizarani, imekwenda imejadiliwa na bunge na mwisho wa siku imerudi hapa kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo niwaambie wananchi wa mji wa Tunduma, lakini niwaambie wenye viti wa serikali za mitaa, Kama mmepata vipeperushi hivyo, endeleeni kuvipuuza kama mwenyekiti unavyovipuuza, haki yenu mtaendelea kuipata kama kawaida. Lakini ndugu zangu, nizungumze mambo mengine ambayo nafikiri ameendelea kuyasema huyu mkuu wa wilaya. Na nafikiri hata mimi pia itakiwa ni kwa sababu kama mamlaka yake ni kuchukua mtu yoyote na kumweka ndani masaa 48, angeniweka nami kwa sababu nimeondoa ushirikiano. Nimetoa ushirikiano kwa sababu anafanya kazi kinyume na utaratibu. Mimi kama mwenyekiti siwezi kama naulizwa kwamba mwenyekiti, kuna mabomu huku, unajua? Natakiwa nijibu mimi najua, kwa sababu ndio mwenye mji. Sasa nikisema sijui, madiwani wananishangaa, wenye viti wa mitaa wananishangaa, wananchi pia wananishangaa kwamba mwenyekiti anasema hajui. Kwa nini? Kwa hiyo anatoka amekurupuka huko na anakuja hapa. Lakini ndugu zangu, niseme tu, jeshi la polisi wanafanya kazi katika kipindi kigumu sana. Kwani mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa akiagiza wanatakiwa watekeleze, na baadaye waanze kufuatilia kwamba kuna ukweli au hakuna ukweli. Wao wakiambiwa bwana njoo hapa mlete mabomu na nini, watakuja. Lakini tunamtafuta nani aliyesababisha mabomu yaletwe. Ndio anakuwa adui yetu. Kwa adui yetu mkubwa na aliyesababisha mabomu yalipigwa ile tarehe ni mkuu wa wilaya. Kwa tujue mkuu wa wilaya ambaye yupo hapa hajaja kwa ajili ya kutunza amani kwenye mji wa Tunduma. Watumishi wa Mungu wanahubiri amani kwenye mji wa Tunduma, viongozi tunahubiri amani kwenye mji wa Tunduma. Yeye anakaa kwenye vikao vya siasa kutaka kuondoa amani kwenye mji wa Tunduma. Na mimi niwatahadharishe tu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kama mtakuwa mnampotosha mkuu wa wilaya kwamba akifanya hivyo Chama cha Mapinduzi kitafufuka, hakiwezi kufufuka kwenye mji wa Tunduma. Mlituchagua tulete maendeleo kwenye mji wa Tunduma, hamkutuchagua tulale usingizi. Kwa ni wajibu wetu kuwaletea maendeleo kwenye mji wa Tunduma, na hili wajue tu kwamba maendeleo haya yataendelea kufanyika, si usiku si mchana, tutayafanya kwa sababu ndio kazi mliotutuma na mabosi wetu ni nyie. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge anakuzungumza mengi, lakini pamoja na haya niliyozungumza atagusia baadhi ya maeneo ambayo sikugusa. Niseme Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuagane kwa salamu yetu ya chama, kwa sababu ndio chama kilichoniweka madarakani. Lakini kuna jambo nimesahau niwaambie wananchi wangu wa kata Makambini, elimu kwenye kata yangu ni muhimu, na eneo la kujenga shule ya msingi nimelipata kama diwani wa kata husika, kwa sababu ni wajibu wangu. Kwa hiyo pale tunasema stendi, hatuwezi kupeleka stendi, kupeleka shule sehemu iliyozungukwa na mabaa. Kama anataka kujenga shule, aanze kupeleka watoto zake kwenye shule ambazo zina mabaa, sio kwangu kwenye kata Makambini. Asanteni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe hapo chini, kushare, comment, like. JTV, habari kiganjani mwako.